Well, thank you. Karibuni sana. It's another new day that the Lord has given unto us that of course we may enjoy and hear his word. Na lunch hour ya siku ya leo, tunashukuru Bwana ya kwamba ametupatia nafasi hii ya kuingia kwenye mitambo tuweze kuzungumza pamoja na wewe neno la Mungu ambalo angependa kusema na maisha yako na vile ambavyo Mungu angependa maisha yako ikue. Na siku ya jana it was a good day. Na tulifunzwa mambo mazuri ambayo yanahusu kitu tulikuwa tunaita barriers. Na siku ya leo pia najua kuna mambo mengi tutazungumziwa na mtumishi wa Bwana Reverend James Wamwea is together with us today, na ninajua ya kwamba leo itakuwa pia ni moto hapa hapa, kutawaka moto. Lazima kila barriers katika maisha yetu ziweze kuondoka, na lazima maisha yetu, lazima tuanze kutembea, lazima tuanze kusonga mbele in life, kwa sababu hivyo ndivyo Mungu angependa. Karibu sana mtumishi wa Bwana, karibu sana sana sana.
Asante sana. Thank you.
Na tunashukuru Mungu, maisha yetu yanaendelea kubadilika. Watu wanatuandikia, wengine wanatupigia simu na wengine wanafuatilia, hata wakitoka kazi jioni wanaketi chini wanafuatilia, alafu wanatuzungumzia, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo.
Ni kweli. Yeah. Yeah.
Na kwa hivyo karibu sana kwa sababu ya lunch hour ya siku ya leo, najua umetuandalia mazuri.
Ni kweli. Asante.
Yes.
Sasa nitawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya maisha yenu na kwa sababu ya Mungu kuwahifadhi hadi dakika ya sasa.
Yes.
Na jana tulianza safari na siku ya leo ni kuendelea, tunaendelea na kile tulikuwa tunasema, na ni vizuri kuanza jambo na kumalizia jambo wakati Mungu amekupa nafasi.
Very true. Yes. Yes.
Na tunaongea kuhusu barriers.
Barriers.
Tulisema na Kiswahili ni vizuizi katika maisha na katika mambo yenye tunafanya maishani.
Vizuizi. Yes.
Na siku ya leo tutaendelea na hilo ambalo tulianza siku ya jana.
Yes.
Nitaomba utanifungulia kitabu cha Deuteronomy.
Deuteronomy.
Deuteronomy chapter number 1 verse number 6. Hapo ndio nataka tuanzie na Mungu wetu atatubariki.
Yes. Genesis Exodus.
Sasa share, invite friends.
Deuteronomy.
Mungu akubariki kwa sababu ya kufanya hivyo. Endelea kucomment mahali unastahili kusema amen, andika useme amen. Mahali unasikia unabarikiwa tuandikie.
Yes.
Na wengine wanatu encourage pia through messages.
Yes.
Na kama vile tunafanyika msaada kwako kiroho, tuandikie messages, tunazipata na tutafurahia na Mungu wa mbinguni atatubariki. Tulianza jana tukasema ya kwamba hindrances zinafanya watu wengi sana wakose kufanyika kile Mungu alikuwa anataka wafanyike, na ni watu wengi sana mambo yao yamekwama maishani kwa sababu si kurogwa walirogwa, wamewekewa vikwazo.
Kweli.
Na siku ya leo tutaangalia jinsi vikwazo zinaingiaga katika maisha ya mtu, ama mtu anaweza juaje vikwazo zipo katika maisha yake, na kama ipo itaondoka namna gani.
Yes. Yes.
Juu ni vizuri kupata suluhisho, na nihakikishie mtu ya kwamba kutakuweko na solution kabla tumalize ibada ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen.
Sijui kama unaipata live hapo.
Yeah. Bado haijafika.
Ni vizuri watu watuambie kama wanatupata.
Deuteronomy chapter
Deuteronomy chapter number 1 verse number 6.
2, 1, verse number 6.
Ningelipenda tujue kama
Kama technicians wetu wako sawa, sisi tutasonga mbele. Deuteronomy chapter 1
Verse number 6.
verse number 6. Biblia inasema hivi, the Lord our God said to us at Horeb, you have stayed long enough at this mountain.
Yes.
Break camp and advance into the hill country of the Amorites. Go to all the neighboring peoples in the Arabah, in the mountains.
Hiyo verse number 6 ndiko na haja sana nayo.
Okay. Verse 6. The Lord our God said to us at Horeb, you have stayed long enough at this mountain. Break camp and advance into the hill country of the Amorites.
Amen.
Yes.
Wacha tuanzie hapa ya kwamba ni Mungu anamtokelea mtu na anamwambia ya kwamba ni baada ya Waisraeli kuishi maeneo moja sana, na sauti ya Mungu ikakuja na ikakuja kwa kiongozi.
Yes. Yes.
Mungu akamwambia kiongozi ya kwamba mumeishi hapa siku nyingi sana, ama miaka nyingi imepotea mkizunguka tu huu mlima, lakini sasa vile inaonekana kile kimefanya nikuje ni ili muweze ku break the camp, muweze kuenda muelekee maeneo fulani katika maisha.
Yes. Yes. Aha. Yes. Yes.
Ni Mungu alipokuwa mbinguni aliangazia Waisraeli akaona Kama hatashuka kwa ajili ya maisha yao, wataendelea kuzunguka mlima moja, wataendelea kukaa maisha yanafanana, na si mapenzi ya Mungu mambo kufanyika vile.
Yes. Aha. Yes. Mhm.
Biblia inasema akakuja na akawaambia, mumekaa kwa huu mlima siku nyingi sana, na sasa inabidi muondoke, muelekee pande fulani.
Mm. Sana. Aha. Mhm. Yes.
Kuna watu tunapoendelea siku ya leo, ni vizuri niwaambie Mungu ametutuma na ametumana ili maisha ya mtu yasiwe sasa yataanza kuishi kuzunguka maeneo moja.
Mhm. Oh yes. Oh yes.
Mtu ambaye anazungukanga maeneo moja ni mtu ambaye ako limited, ni mtu amewekewa vikwazo ya kwamba akijaribu kwenda pande hii anakuta hakuna njia, akijaribu kwenda pande nyingine anakuta pia hakuna njia, kumewekwa vikwazo.
Mhm. Yes. Ni kweli. Mhm. Yes. Yes. Hakuna njia. Aha.
Na Mungu alipoangalia Waisraeli akaona maisha yao wamekuwa watu wa kuzungushwa maeneo moja peke yake, na akakasirika, ikabidi akuje mwenyewe na akakuja akaongea na aliyekuwa anawaongoza ya kwamba mumekaa kwa huu mlima siku nyingi, sasa anzeni kusonga mbele.
Yes. Mhm. Mhm. Yes. Aha. Mhm. Yes. Aha. Yes. Mhm.
Na kuna mtu, hiyo ndio sauti nimemletea mchana wa leo.
Anza kusonga mbele.
Mungu anasema songa mbele, hata kama kuna vikwazo za aina gani, usikubali kusimama, usikubali kuzuiliwa.
Yes. Mm. Yes. Yes.
My sister na my brother, songa mbele, kwa sababu ukisonga mbele utaona Mungu akiandaa barabara na njia katika maisha yako.
Mhm. Songa mbele. Mhm. Yes. Yes.
Lakini kama utaendelea na kusema mimi nilisoma na unajua Kenya hakuna kazi, utaendelea kuzuiliwa maeneo moja, utakuwa limited, utakuwa hauna zile vitu Mungu angetaka upate maishani.
Mm. Mhm. Yes. Yes. Aha.
Lakini wakati utatamani kusonga na Mungu aone moyo wako, wewe si wale watu wa kutaka kurudi chini, watu ambao tunasemanga na Kikuyu matigwagwaga, mtu ambaye anasikia lazima atasonga mbele.
Yes. Aha. Yes. Aha.
Kuna mwimbaji anaitwa Shiru wa GP, kuna nyimbo aliimba akasema, kwani umejaribu mara ngapi ukishindwa?
Mhm. Mhm. Yes.
Na sasa hataki, anasema hata kama umejaribu hizo mara zote ukashindwa, hata sasa amuka na ujaribu tena.
Mhm. Mhm. Yes.
Ni ndoto ngapi umeota na hazikufanikiwa?
Mm. Yes.
Anasema sasa lala tena na uote ndoto nyingine, kwa sababu kama kuna watu Mungu anafanya kazi na wao, ni watu ambao hawaishi maeneo moja, hawajakubali kuzuiliwa, wamekataa kuishi maeneo moja.
Mm. Mhm. Yes. Very true. Mhm. Yes.
Na kuna watu maishani, kama tu ungelikubali yale mambo yalifanyika, useme yalifanyika, na ufikiri kufanya jambo jipya maishani, maisha yako inaweza ikabarikiwa, unaweza ukaanza kusonga mbele.
Yes. Yes. Na uanze kusonga mbele. Very true. Very true.
Sasa kitu ambayo tunaweza tukaanzia na kusema ni kusema hivi ya kwamba hindrances ama spirit hii tunaongea ya kuhinda maisha ya mtu huanga inafungia mtu kutoendelea.
Aha, aha, aha. Mhm. Mhm. Yes. Mm. Yes, very true.
Mtu ambaye anakuwa hindered, amezuiliwa, hawezi akaendelea.
Yes. Mm.
Mtu ambaye amezuiliwa ni kama Esther kwenye Bible.
Mhm.
Biblia inasema ya kwamba alikuwa anakaa na anko yake Mordekai, walikuwa wanalala nje ya gate, na hange manage kuolewa kwa nyumba ya ufalme.
Mm. Mhm. Yes. Mhm.
Kuna kile kilimzuilia kutoka akiwa mtoto, na ikafika mpaka Vashti akaolewa mahali Esther anafaa kuolewa.
Yes. Yes. Mhm. Mhm.
Ni Mungu wa mbinguni alikuja kuingililia kati, ikabidi Vashti alipoitwa akakataa kukuja, ndio Esther akaitwa, nafasi yake ikamrudia.
Yes, very true. Aha. Yes. Mhm.
Na Mungu akafurahishwa kwa sababu wakati Esther alipoingia kule, yeye hata alienda na zile manguo alikuwa nazo, hakuwa kama wale wasichana wengine, lakini kibali cha Mungu kilikuwa juu ya maisha yake.
Aha. Yes. Ni kweli. Yes.
Wakati kibali cha Mungu kiko juu ya maisha yako na haufanyi kile kinastahili kufanywa, hauchukui hatua zinazostahili kuchukuliwa, utakuwa anointed, lakini mtu ambaye hakuna mahali anaenda.
Yes. Mhm. Yes. Mhm. Very true.
Tuko na waimbaji wakubwa sana hii Kenya kuliko wale tunajua, lakini wako kule kwao wanasemanga wanatafutaka mtu wa kuwasaidia, lakini hatua ya kwanza yenye wanafaa kuchukua mahali waliko hawajawahi kuchukua, wamezuiliwa tu na kuonaga hawawezi, ama kuna mtu anagojeanga.
Ni kweli. Yes. Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Yes. Mm.
Mungu anasema siku ya leo, sasa inuka, anza mahali ulipo, acha kuzunguka maeneo moja, kwa sababu kuna maisha mengine kule mbele.
Mhm. Kwa Oh yes. Yes. Yes.
Hivyo ndivyo Bible imesema.
Kuna watu ambao hutosheka katika maisha yao ili hali pale mbele kuna mambo makuu kuliko yale wanaona.
Yeah.
Lakini Biblia ina challenge watu ya kwamba begin moving on.
Yes.
Anza kufikiria pale mbele kuna mambo mazuri kuliko yale ambayo unaona saa hizi.
Mm-hmm.
Anza kufikiria kwamba unaweza kuishi maisha matamu na mazuri na makubwa kuliko yale ambayo uko nayo saa hizi.
Mm. Mm. Kabisa.
Hivyo ndivyo Mungu alikuwa anajaribu kuwaambia.
Na pale Horeb walikuwa wamezoea kukula matunda, lakini Mungu anawaambia lazima msonge mbele kwa sababu kule ninawatuma muende. Unajua kuna watu wanatoshekea katikati ya barabara.
Ni kweli.
Alikuwa anaenda Mombasa, akafika na hapa Machakos Athi River, akaona sasa maisha hapo ni mzuri, ama akafika na hapa Mutito, sijui inaitwa Mtito Andei, akapata hapo kuna choma choma tukuku na nini, akafikiria amefika Mombasa, akatosheka hapo.
Mtito Andei.
Na kuna watu katika maisha yao, that is how they are. Mungu alikuwa amewaordain for greater things.
Yes.
Their destinies were so great. Lakini wakafika mahali on the way of their destiny, akafika mahali akaanza kuwa mtu ambaye anatosheka for less.
Yes.
Anakuwa mtu ambaye mahali anakaa, kitu ambacho anakifanya it's less of what God expected. Na hawa ndivyo walikuwa wamefanya. Walikuwa waende Canaan, lakini wamefika Horeb, wamesikia sasa maisha ni kama iko sawa.
Hapa kuko sawa.
Hapa kuna tumatunda, hakuna wasiwasi, hakuna Farao anawatandika, hakuna nini, anasikia maisha iko sawa kabisa.
Wanaona kama hapa ndio mwisho wa mambo.
Wanaona kama hapo ndio mwisho.
Sasa kile kinasababisha mtu ajue kuna anazuiliwangwa maishani. Niko na points kadhaa ambazo tunaweza tukaongea. Na ya kwanza ninasema barriers hinders progress.
Yes. Aha. Barrier hinders progress.
Barrier hinders progress. Na kama mtu anaangalia maisha yake hakuna progress in life, kuna uwezekano mkubwa sana huyu mtu kuna kuzuiliwa anakutana nako.
Yes. Aha.
Kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Nehemiah 4 from verse number 10 ya kwamba kuna siku kuna mtu anaitwa Nehemiah na alikuwa mtu mkubwa sana katika serikali.
Yes.
Na ukuta wa Jerusalem ulikuwa umebomoka, ya kwamba hakuna kitu kinazuilia Jerusalem sasa.
Aha. Yes.
Na ukuta ule ulikuwa unafaa kujengwa na hakuna mtu alikuwa anaujenga.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba ikafika mahali Nehemiah akataka kwenda kujenga ukuta.
Yes.
Na hakuitisha watu pesa. Alitumia pesa yake na akaajiri watu.
Yes.
Lakini Biblia inatuonyesha wakati anaenda kufanya ukuta kujengwa, anataka kuwe na maendeleo, anataka kuwe na mambo ambayo yatazuilia watu kupatwa na ubaya.
Yes. Aha.
Siku hiyo ndio kulitokea watu wanaitwa akina Tobias na Sanballat and Tobias.
Aha. Na toba.
Watu waliokuja si ya kwamba wako na shida na ukuta kujengwa, na kwa sababu ukuta uko pale na kila mtu ambaye angelipenda kujenga angelijenga, lakini akina Sanballat wanakuja kuzuilia maendeleo yasikuweko katika ukuta wa Jerusalem.
Hapana. Yes. Yes. Very.
Na kuna watu mko hapa, unakuta maisha yako kuna kitu kinazuilia wewe kuendelea, kuna kitu kinazuilia biashara yako kukua, kuna kitu kinapigana na vile unastahili kusonga maishani.
Yes. Very. Yes. Yes.
Hiyo ni kumaanisha already katika maisha yako kuna barrier.
Ehe.
Barrier inakujaga kufanya mtu kitu kizuri yenye anafaa kufanya, kunakuwa na great opposition.
Aha. Yes.
Unakutanaga na upinzani mkubwa sana. Kila mara unataka kufanya jambo katika maisha yako, lazima kutatokea upinzani fulani.
Yes.
Kila wakati ukitaka kuchukua hatua fulani, kuna upinzani mkubwa sana unapatikana.
Yes. Very true.
So barriers zinasemekana, ukitaka tena kujua ziko katika maisha yako, point number 2 ni wakati kila mara unataka kufanya jambo unakutanaga na a great opposition,
Yes. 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 Opposition.
kukupingwa hata na watu wenyu. Ni kama Joseph ako na dream, na dream ni Mungu analeteaga mtu, na ameita ndugu zake, anawaambia kulingana vile nimeota usiku, mimi ninaona kuna mambo yatafanyika kesho makubwa sana.
Yes. Yes. Yes.
Lakini kama kuna watu walitumika barrier ya kile Joseph alikuwa ameota, ni watu wa nyumba ya kwao, mpaka baba yake anamuuliza, unataka kutuambia mimi na mama yako na ndugu zako siku moja tutakuinamia?
Yes. Yes.
Wakaanza kumwambia kitu kama hiyo haitawahi kufanyika na haiwezi ikafanyika.
Yes.
Na ujue watu ambao wanatumika kuzuilia watu maishani ni waovu.
Yes.
Ndugu zake walianza kumrusha kwenye shimo, wakaanza kufikiri watamanage kumuua.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba mpaka dakika ya mwisho wakamuuza. Joseph akiwa kwa nyumba ya Potifa akifuata bado ndoto yake, bibi ya Potifa anakuja anamwekelea ya kwamba alikuwa anataka kumnajisi. Kijana anachukuliwa na tupwa jela. Miaka mingi sana ilipotelea chini, wakati mtu anafuatwa na roho ya kumuhinda. Wakati upinzani uko katika maisha yako, wakati wowote utajirealize ya kwamba kuna a great opposition unakutana nayo in life, inakuambia umetupiwa roho ya kukuzuilia, umekuwa hindered.
Yes. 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 Yes.
Kitu yenye unafaa kufanya na 10 years wanataka itafanyika ukiwa na 50.
Yes.
So Joseph ndoto yake alionyeshwa na Mungu, lakini ile ndoto kutimia ilifanya apitie hali ngumu sana maishani. Na haya mambo yote yanatendeka kwa nini?
Very true.
Wanataka kuzuilia ndoto isikuwe real.
Yes.
Kuna watu vita yenye mnapigana nayo maishani saa hii, kuna watu hawataki ndoto yako itimie.
Yes.
Kuna watu hawataki ufanikiwe.
Yes.
Kuna watu wanatumia mpaka uchawi. Tutasoma maandiko uone kuna watu wanasikiaga mtu atabarikiwa, wanalala wakitembea.
Yes. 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 Yes.
Unaweza kunisomea Zakaria 4 chapter number 4, imepakana na Malachi hapo.
Zekaria.
Zakaria utasikia Mungu, kuna watu wamewahi kuangazia maisha yao, upinzani mkubwa sana umeinuka, mambo mazito sana yanatendeka kwa sababu hawa watu hawatakiwi waendelee katika maisha yao.
Zechariah 4. Yes.
Utanisomea chapter number 4 verse 6 and 7.
Verse 6 and 7, Zechariah chapter 4, verse 6 and 7 says, So he said to me, This is the word of the Lord to Zerubbabel, not by might nor by power,
And 7. So he said to me, this is the word of the Lord to Zerubbabel. Sasa hapa sio kwa nguvu wala uweza, lakini kwa roho wangu,
but by my spirit, says the Lord Almighty.
asema Bwana wa mabwana.
What are you, almighty mountain, before Zerubbabel?
Wewe ni nani mlima mbele ya Zerubabeli?
You will become level ground.
Haleluya! Hata usisome kwingine.
Amen.
You will become level ground.
Yes. Level ground. Yes.
Ni Mungu amekasirika kwa sababu mtu wake Zerubabeli mambo yamemkalia, amekutana na upinzani mkubwa sana maishani.
Mm. Yes. Mm-hmm. Yes.
Na Mungu wa sasa akatuma nabii akamwambia, nenda uambie Zerubabeli ya kwamba ni mlima gani hii imesimama mbele yake, ni kitu gani hii kimekuwa kinafanyika mbele yake.
Mm. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Mungu anasema hivi ya kwamba huo mlima utakuwa level, utakuwa tambarare.
Mm-hmm. Yes.
Kuna mtu ninaomba Mungu akupatie neema kila mlima ulioko katika maisha yako saa 7 ya siku ya leo, na huo mlima ukawe tambarare katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. In Jesus' name. Oh, yes. In Jesus' name.
Sio kwa sababu ya nguvu, sio kwa sababu ya uweza, lakini kwa sababu ya Roho wa Bwana mambo yatafanyika katika maisha yako.
Mm-hmm. Yes. Kwa sababu ya roho. Oh, yes. Ifanyike kwa jina la Yesu.
Milima isawazishwe katika maisha yako, kwa sababu inatumika kuzuilia watu.
Mm-hmm. Kwa jina la Yesu. Mm-hmm.
Watu hawafanyiki vile Mungu anataka, wamezuiliwa.
Yes.
Watu wana wengine wamekufa. Na juzi kuna kitu ya maana ulisema ya kwamba kaburi ndio tajiri sana, juu watu wengi walikufa na utajiri ambao haukuonekana hapa duniani.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Yes. Yes.
Na hakuna kitu kibaya mpendwa, kama ukuwe umebarikiwa na Mungu na magari na unatembeaga miguu, ukuwe umebarikiwa na Mungu na nyumba na saa hii haujalipa rent, kwa sababu umezuiliwa hapa duniani.
Very true. Mm. Yes. Yes. Mm-hmm. Yes. Mm.
Ndio Mungu anamwambia Zerubabeli ya kwamba huo mlima uko mbele yako, sio sababu, sio kwa nguvu wala uweza, tunautangazia utakuwa tambarare katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Mm. Aha. Kwa jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus.
Mtu aandike hapo aseme, kila mlima ulioko katika maisha yangu na ukawe tambarare.
Oh, yes. Amen. In Jesus' name.
Hey, ati
Every mountain shall be leveled. Hallelujah. Our God is a God of impossibilities.
amen.
Kile hakiwezekani, hicho ndicho Mungu anasema kitawezekana.
Kitawezekana.
Wewe unaweza shindwa na kusawazisha mlima, but with our God, yeye hajali mlima how high it is.
Yes.
Kile Mungu anajali ni kwamba hiyo mlima itakuwa flattened kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Yes, continue, man of God.
Sikia hii.
Mm-hmm.
Mungu ametumana na ametuma Moses, na ametuma Moses na Aaron.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Endeni kwa Farao.
Oh yes.
Endeni mwambie Farao amezuilia Waisraeli siku nyingi sana, na sasa wakati wa Israeli kufika kutoka katika hii nchi ya utumwa umefika.
Yes. Ni kweli. Mm-hmm. Mm. Yes, imefika.
Endeni hawa watu.
Mm.
Lakini Biblia inasema Musa, hata kama ni Mungu alimtuma, hata kama ni Mungu alimtuma, wakati alipofika kwa Farao alikuwa anafikiri ni kitu kidogo sana, ni kwenda kuambia Farao Mungu amesema uachilie wana wa Israeli waende na warudi kwao.
Mm-hmm. Yes. Aha. Mm. Mm-hmm. Mm. Yes. Yes.
Lakini Biblia inasema upinzani aliyokutana nao, Musa akiaguza mti chini ati ifanyike nyoka, Farao na manabii kama 400 wanakuja wanaaguza zao zinakuwa nyoka.
Aha. Aha. Farao. Ehe. Aha, aha.
So Musa alikuwa anakutana na great opposition.
Opposition. Mm-hmm.
Na watu wengi hii ndio kitu inasumbua maisha yao.
Yes.
Kila kitu wanajaribu kufanya kunatokea upinzani mkubwa sana.
Mm. Very true.
Na kuna mtu kama leo Mungu atakusaidia uelewe kile tutaongea, upinzani utaondoka katika maisha yako.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Kuna watu wamekuwa wanakupinga sana.
Mm.
So Musa na Mungu amesema Waisraeli watoke, lakini kuna mtu mwingine hapa wanasema hakuna mahali wanaenda.
Yes. Aha, aha.
Kuna nguvu zingine hapa zinasema hakuna mahali wataenda.
Oh, yes.
Hata zinasema saa hiyo waongezewe kazi mzito.
Yes.
Na Biblia inasema Waisraeli hata hawakumanage kupumua, walikuwa wanapigwa, walikuwa wanaadhibiwa kila siku.
Yes.
Kuna watu wanaadhibiwa na nguvu za giza kwa sababu kumeachiliwa upinzani mkubwa sana maishani mwao.
Yes. Yes.
Na Mungu akaokoe watu ambao wanakutana na upinzani katika maisha yao. Kuna marafiki ambao sio wa ukweli wako katika maisha yako, wamekuwa wakileta upinzani mkubwa sana.
Yes.
Hauna amani saa hii kwa sababu ya ile opposition unapitia.
Yes.
Mungu wa mbinguni kwa jina la Yesu akomboe na aokoe maisha yako kutokana na upinzani wa shetani katika maisha yako.
Yes. In the name of Jesus. In Jesus' name.